Okay, what's up ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. Mimi naitwa Talent bana. Kama ndo mara ya kwanza unafungua channel hii, na kukumbusha kusubscribe ili uweze kuwa kujiunga pamoja na familia hii pendwa ambayo tumekuwa tukipeana mambo mazuri. Bila ya kukupotezea muda wako, mimi niko hapa leo kwa ajili ya kuelekeza namna gani ambavyo unaweza ukamix log drum za amapiano. Watu wengi sana wanakosea namna kuzimix log drum kwa sababu kuna vitu wanakuwa hawajui. So wanapiga log drum na mwisho wa siku zinakuwa hazijai. Wakisikiliza log drum za wasanii wengine wakubwa, nyimbo za wasanii wengine wakubwa, wanaona ziko full, lakini akipiga yeye za kwake anaona hazijai, anakuwa hajui kwa sababu gani. Kwa hiyo nitakwenda kuelekeza namna gani ambavyo unaweza kumix bass za amapiano. Okay, first of all, kama wewe hujui bass za amapiano zinapatikana wapi, basi bass za amapiano zinapatikana katika Fruity DX number 10 hii hapa, ambayo ndo hii, na unakuja hapa katika preset zake, hichi hapa kitu kimeandikwa log drum. So ukipiga ya hizo hapo. So leo tutakwenda kuelekezana namna gani ya kuzimix, ni kwa nini log drums za watu wengine zimejaa na kwa nini za kwako wewe hazijai. Kwa hiyo tutaseti tempo hapa. Okay, tutapiga bass ya uongo na kweli hapa. Tutapiga bass fulani hapa ya kuelekezana. Okay. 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 Kwa mfano sasa umeshapiga log drum zako na nini. So wewe unaamini ukishaweka hivi ushamaliza, na ukija kumix beat yako unaona vitu vingi vinakuwa vijajaa. Unasikia tu kweli unapata ile ladha ya log drum, lakini unakuwa ufeel ile bass yenyewe kabisa, unakuwa hauifeel. Yaani unakuwa unaona kama kitu fulani kinakuwa kinapea pea. Sasa nitakwenda kuelekeza ni nini waga wanafanya au ni kitu gani waga kinafanyika mpaka zile bass waga zinajaa vile. So piga log drum zako zote. Ukishazimaliza log drum, fungua hiki hapa kitu kingine ambapo ni kama hii ya pili. Then baada hapo njoo hapa. Njoo hapa kwenye hichi kitu kimeandikwa FM bass. Unajua hizi hapa log drum hazina sub bass. Umeelewa? Zinakuwa zina hii ya mguso tu. Kwa hiyo upate ile sub bass. Kwa hiyo unapopiga hiyo peke yake lazima kinakuwa hakienei, hakijai katika beat. Sasa wenzako huwa hawapigi hivyo. Wanapiga hiyo, baada hapo unakuja hapa una copy, unafungua hii nyingine, unakuja hapa kwenye hii preset imeandikwa FM bass, then una copy una paste kama ilivyo. Play, sikia hapa nikiplay kinachotokea. Okay, nikizima hii FM bass, sikiliza. Nikiwasha. Kwa hiyo huwa zile base tunazikopi wazee, sawa eh? Unapiga hilo log drum yako, baada hapo unaikloni hii log drum yako, unaikloni, unakuja hapa unafungua hichi kitu kimeandikwa FM bass, una copy vitu vyako vyote ulivyovipiga vyote, una paste tu na hazingiliani chochote. Na kama unaona bounce hujalizika, unaweza kuongeza sauti vile vile. Ukipiga nikizima bass, nikiwasha. Sasa wewe unakuwa unapiga hizi tu, alafu unategemea bass yako ijae. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho nimekupa wanangu, ili mkienda kupiga bass za log drums zisije tena zikawasumbua. Hivyo ndio jinsi ambavyo mambo yanaenda, au sio? Mimi ndio Talent bana. Shout sana kwa wale ambao mnanifuatilia na kukumbusha kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, acha comment, like and share kadiri vile unavyoweza. Nasema hivi, mimi sina ziada, nikuone katika video inayofuata. Bye bye.